Yake ya mambo ya nje ya awali na kujielekeza katika sera ya diplomasia ya uchumi. Na je, mwenendo ukoje kati ya sera hii na ile iliyokuwepo awali, na ni vigezo gani vinavyotumika kupima balozi zetu katika utekelezaji wa sera hii ya diplomasia ya uchumi? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa mambo ya nje ya nchi Dr. Susan Kolimba.
Kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ahmed Juma Ngwali, mbunge wa Wawi, lenye vipengele A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mara baada ya kupata uhuru mwaka 1961 na hata baada ya muungano wa mwaka 1964, sera ya mambo ya nje ya Tanzania iliweka msisitizo zaidi kwenye masuala ya kisiasa, hususan kupigania uhuru wa nchi za Afrika zilizokuwa zinatawaliwa na wakoloni, kupinga ubaguzi wa rangi na ukoloni mamboleo. Ushiriki wa Tanzania kwenye masuala ya uhusiano wa kimataifa kabla ya mwaka 2001 uliongozwa na matamko mbalimbali ya viongozi wakuu wa nchi na nyaraka kama vile waraka wa Rais namba 2 wa mwaka 1964. Tanzania ilifanikisha jukumu hilo kwa ufanisi mkubwa sana na kuijengea heshima kubwa mbele ya jamii ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, baada ya kukamilisha jukumu la kuzikomboa nchi za Afrika kutoka katika makucha ya ukoloni na vile vile kutokana na mabadiliko yaliyotokea duniani katika medani za kisiasa na kiuchumi, ikiwemo kuisha kwa vita baridi, kuibuka kwa utandawazi, dhana ya demokrasia na uchumi wa soko, Tanzania ililazimika kubadili mwelekeo wa sera yake ya mambo ya nje. Kutokana na hali hiyo, mwaka 2001 serikali ilitunga sera mpya ya mambo ya nje ambayo imeweka msisitizo kwenye diplomasia ya uchumi. Sera hiyo ndiyo inayoendelea kutekelezwa hadi hivi sasa. B. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika jibu langu katika kipengele A, sera ya awali ya mambo ya nje ilijikita zaidi katika masuala ya kisiasa ambapo Tanzania ilishiriki kikamilifu katika kutafuta ukombozi wa nchi nyingi za bara la Afrika. Kwa upande wa sera ya mwaka 2001 ya mambo ya nje ambayo utekelezaji wake umelenga zaidi kupata manufaa ya kiuchumi kutokana na mahusiano yake na nchi nyingine duniani. Tanzania imeshuhudia ongezeko kubwa la watalii waliotembelea nchi yetu, ongezeko kwenye biashara za nje na uwekezaji, pamoja na kupatikana kwa mikopo yenye masharti nafuu na misaada ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Licha ya kuwa na sera ya sasa imejikita katika masuala ya kiuchumi, bado Tanzania inashirikiana na jumuiya ya kikanda na kimataifa katika kulinda amani na usalama katika nchi mbalimbali duniani. Mheshimiwa Spika, vigezo vinavyotumika kupima utendaji wa balozi zetu ni pamoja na namna balozi anavyotimiza majukumu yake kama yalivyoainishwa katika OPRAS na mpango kazi wake wa mwaka wa pamoja na kutekeleza kwa uweledi majukumu yake kama vile kuvutia wawekezaji kutoka nje, kutafuta masoko ya bidhaa zetu, kuvutia watalii, kutafuta teknolojia sahihi na rahisi, kutafuta misaada ya maendeleo na mikopo ya masharti nafuu na kuendeleza kujenga sifa nzuri ya nchi yetu, na mambo hayo yamewekwa katika kitabu chao cha Ambassador's Handbook.
Mheshimiwa Ngwali, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini naomba niulize masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa sababu tumetoka katika siasa ya uchumi na tumeingia katika sera mpya ya uchumi wa demokrasia ya uchumi, nilikuwa naomba niulize kwamba serikali imejipanga vipi katika kuandaa wataalamu katika kuhakikisha hiyo dhana halisi ya kufikia hiyo demokrasia ya uchumi inafikiwa. Lakini suala la pili nilikuwa nauliza kwamba kutokana na hali mbaya za balozi zetu ambazo kila mmoja anaelewa, nadhani kwamba balozi zetu haziko katika hali nzuri, serikali imejipanga vipi kupeleka bajeti na kuhakikisha kwamba bajeti hiyo inatosha kwa ajili ya kuhudumikia balozi zetu ili waweze kuandaa hasa hiyo mikakati kwa ajili ya kutekeleza hiyo diplomasia ya uchumi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Susan Kolimba.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ngwali.
Maswali hayo ni mawili. Swali la kwanza kuhusu wizara imejipangaje katika kuandaa wataalamu ambao wataweza kutekeleza diplomasia ya uchumi kama tulivyokuwa tumeeleza katika hotuba yetu ya bajeti. Katika mpango wetu wa bajeti, katika kila kitengo cha wizara tumeweka sehemu ambayo inaangalia mafunzo ya watumishi wetu, na katika kila kitengo inaangalia kwamba ina idadi wangapi ya watumishi wangapi na wangapi watatakiwa kwenda kwenye training, na training hizo zinaendelea, na mafunzo haya yanafanywa nje na ndani ya nchi. Kuna semina mbalimbali, wanahusishwa kwenye kushiriki katika mikutano yetu ya kimataifa, lakini vile vile wanapelekwa katika training ambazo ni za muda mrefu na zile ambazo za muda mfupi. Na kama tulivyosema kwamba katika utekelezaji wa diplomasia ya kiuchumi haihusishi tu Wizara ya Mambo ya Nje. Hili ni swala mtambuka, linagusa wizara zingine za kisekta, na hata tunapojadili miradi ambayo imetafutwa kwa fursa kwa kupitia wizara yetu, tunahusisha pia wizara za kisekta, na katika wizara za kisekta tunatumia pia wataalamu katika wizara husika pamoja na wizara ya kwetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kama serikali. Lakini katika suala la pili ambalo linahusu mkakati wa kusimamia na kuhakikisha kwamba bajeti iliyopangwa inakwenda, sisi kama wizara tunajua kwamba tunawajibika, tunajua kuna watu ambao wanafanya kazi kwa ajili ya serikali hii, na kazi yetu kubwa kama wizara ni kuhakikisha kwamba bajeti ambayo tumeiomba katika bunge hili na imepitishwa katika bunge hili, tuhakikishe kwamba inakwenda kwa wakati, na tutakuwa tunaendelea kufuatilizia. Lakini pia katika siku zijazo tutaendelea pia kuliomba bunge hili na kuhakikisha kwamba wanapitisha bajeti ambayo sisi tunaiomba ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza hii diplomasia ya uchumi kwa ukamilifu zaidi.
Mheshimiwa Ali Saleh, swali la nyongeza kwenye eneo hilo.
Asante. Ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri, je, anaweza kutueleza hapa kwamba kuna chuo chochote kile ambacho kinaendesha kozi ya ubobezi ya diplomasia ya kiuchumi hivi sasa, na kama hakipo, je, serikali iko tayari kutumia nafasi yake kushawishi specifically kuendeshwa kwa kozi hizo za ubobezi katika kiwango cha masters na PhD ili tupate hao wataalamu wanaotakiwa?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Susan Kolimba.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Saleh. Naomba nijibu kama ifuatavyo. Vyuo vya ubobezi wa diplomasia viko vingi, lakini kama nilivyosema kwenye majibu ambayo niliongezea katika maswali ambayo ameuliza Mheshimiwa Ngwali, nimesema kwamba katika bajeti ya wizara, katika vitengo vyetu tumepanga bajeti ya kuhakikisha kwamba hawa watumishi wanapata mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu, na mafunzo haya wanayapata kutoka kwenye chuo cha diplomasia, lakini vile vile wanapata nje ya nje ambako kuna mafunzo ambayo ni ya ubobezi pia. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Ali Saleh kwamba jambo hili wizara inaitambua.
Wizara ya Mambo ya